Kuna muda wengine waandishi, simameni kwenda kutengeneza football ya Tanzania, lakini nyinyi mko katika propaganda kuhakikisha mnaharibu football, hamtendi haki. Lazima mwambie wana Simba kuna muda kwenye football unaweza ukapanda, kuna muda unaweza ukafanyaje? Ukashuka.
Sio maana wenyewe wanasema wanatamani timu yao kama Yanga.
Unasema wewe, sijamsikia mwana Simba anasema hivyo. Wewe utamani kwenye Yanga uishe nusu.
Wengi tu.
Kwa nini usiseme wana Simba wanatamani Simba iko kama Al Ahly wakachukua ubingwa Afrika?
Ah, si kwenye ndani hapa.
Hayuko mwana Simba anatamani Simba iko kama Yanga. Unawasemea.
Kwa timu yako na mwenendo wako wa Kisugu. Tano zinaweza zikaongezeka ama tano zikapungua ama mkaenda kulipa kisasi.
Ninachojua mimi Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Tunachukua pointi 3 Jumamosi, magoli utatabiri wewe, zinabakia pointi 3 inshallah, kumbe tutajua nini cha kufanya.
Simba hii ndio mfunge Yanga.
Sana.
Yanga ya Ucho, Pacome Zouzoua,
Wamefungwa Tanga tukachukua na ngao.
Maxi Mpia Nzengeli.
Wamefungwa Tanga tukachukua na ngao ya jamii.
Mashabiki wenyewe mnataka msuse kwenda uwanjani. Sasa hiyo ushindi mnapataje?
Na mashabiki wenu mliwatengeneza, mwana Simba hawezi kususa kwenda uwanjani.
Wamesema hadharani.
Sawa, sijakataa. Kwani hujawahi kumuona yule pale paka kavaa nguo ya chui? Hao mashabiki mnawatengeneza ninyi, sisi wana Simba tunakwenda na tiketi tayari tushakata. Tunakwenda.
Kwa tiketi zimeshaanza kuuzwa.
Wewe una habari hapa mjini, kwa muulizeni msemaji wa hiyo timu.
Lakini si wana Simba ni kama wamesusia timu yao kwa na mwenendo.
Mbona unawasemea? Mechi gani ambayo wewe umeona wana Simba hawapo? Juzi wana Simba kuona wamekwenda Singida.
Kocha Benchika aligoma juzi kutoka uwanjani.
Nasema hivi, Simba kuwaona Singida, Simba gani waliosusa?
Niliwaona kwa Dar es Salaam.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alizungumza katika vitabu vyake mbalimbali, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Nimegundua kwa nini Mungu alisema maneno haya. Unasema Simba wamesusa wakati uliwaona kule watu wanashangilia huko.
Si ndio wamesema hao ndio wamesema sisi hatuji tena tarehe 20 kwa Yanga hii.
Sasa wao ndio nenda kawaulize kwa nini wamesusa, lakini mimi sijasusa.
Tano zipo.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Tena mimi nikwambie vizuri, mimi ni mwanachama wa Simba mwenye kadi 05268. Mimi sio shabiki ujue.
Unawatisha watu.
05268. Naisusaje Simba?
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale watu waliosema Ahmed Ally.
Yawezekana waliosusa hao ni mashabiki wa Instagram, Twitter, Facebook, huwezi jua. Lakini mimi naamini wana Simba hawezi kususa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jumamosi mapema tutakwenda kuwasupport wachezaji wetu. Kikubwa tu niwaambie wachezaji wamebeba dhamana kubwa sana, mashabiki wa Simba wamebeba dhamana kubwa, wanachama wa Simba wamebeba uhai wa mapenzi wa Simba. Naamini kwamba wanapokwenda uwanjani, kabla ya kujifikiria wao, basi waangalie watu zaidi ya milioni 30 wanaamini wao. Inshallah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi atawajalia nguvu, atawajalia afya njema na atawajalia kile ambacho walichokusudia kwenda kukifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini kimoja, tunakwenda kutafuta pointi 3 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua pointi 3 siku ya Jumamosi.
Wewe ni mmoja wa mashabiki ambao wanasema Ahmed Ally wenye roho ngumu wanatakiwa kuja Benjamin Mkapa.
Yuko sahi Ahmed. Kama we mwepesi hukubaliani na matokeo ya mpira, usije mpirani. Mpira kuna kusuruhu, kuna kushinda na kuna kufungwa.
Sio amekimbia.
Ameiba nini?
Amekimbia, sijasema.
Amekimbizwa na nani? Kwa sababu anakimbia lazima akimbizwe.
Watu wameingia kwenye peji yake, sio amefuta ile hashtag yake sio wa Simba Sports Club.
Akaunti ya Simba ya kwake hana uhuru nayo.
Akaunti ya sio.
Wewe unataka kumpangia cha kuandika kwenye akaunti yake?
Watu wanasema sio amejiuzuru.
Nasema hivi, unamsemea ameandika sehemu amejiuzuru.
Sio stories zilivyo, mbona kafuta mwanzo ilikuwepo?
Akaunti ya kwake nani mwenye uhuru nayo?
Yeye mwenyewe.
Akitaka kuposti picha ya Kisugu nani anamkataza?
Hamna anayemkataza.
Akitaka kubadilisha maandishi nani anamkataza?
Tunauliza sisi.
Sasa wewe kama unataka kuuliza, kamtafute CEO, mwambie kwa nini umefuta. Mimi nitakuwa naingilia uhuru wa peji yake.
Lakini umefurahi kuona amefuta.
Nasema hivi, mimi nitaingilia uhuru wa peji yake. Aliyefuta nani?
Sio.
Mtafute muulize kwa nini umefuta.
Kwa hiyo tumtafute sio.
Mtafute CEO, kwa nini umefuta? Mimi nikileta comment kwenye peji yake nitakuwa namuingilia uhuru kwenye peji yake.
Mwalimu Yanga anasema safari hiyo anakunywa tena supu.
Mpe hongera. Mpe hongera.
Wanasema supu ipo, tano zipo tena.
Mpe hongera. Mpe hongera.
Anasema safari tano bila.
Sawa, mpe hongera, tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwambie mapema tumeshafika, tukutane pale.
Mapema kweli Kisugu utafika?
Mapema, tafuteni waandishi wa habari mapema.
Maana sare na EF watu wameona Kisugu umevaa kanga mara unatia huruma kwa juu ya mti.
Nasema mtafuteni mapema, nipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema.
Kana ulikuwa unawaza nini?
Wapi?
Ile picha ile.
Ipi?
Una singlendi, una msuli sijui kanga ile.
Mwanadamu yote mwenye familia kubwa lazima uwaze, ukimwona hivyo dunduka ambaye ndio hawezi kuwaza.
Baada ya sare tu ndio umeanza kuwaza. Baada ya kutolewa, nafikiri ulitolewa kwenye FA.
Soma la kwanza tulitolewa sisi na Mashujaa wakiwa ligi daraja ya pili FA, tumeshatolewa na Green Warriors wakiwa ligi daraja ya pili This is football. Kwa sababu sisi tunaamini watu wa Simba, pichi inakwenda kuamua. Ukicheza vizuri utapata matokeo, ukicheza vibaya. Sisi hatuwezi kutengeneza mazingira mpaka wachezaji wanakimbia kwenye timu zao.
Kuna watu wanatengeneza mazingira
Sijui.
Kwa maana ya picha izungumze.
Sijui Sheikh.
Watu wanashinda mabao matatu.
Mpira hata matano sita mtu akikaa vibaya kufunga, football.
Sasa unasemaje wao kwenye picha yao bora alizungumze?
Na ndio maana nimesema mpira una matokeo, ukicheza vizuri utapata, ukicheza vizuri huwezi kupata.
Kwa nyinyi Simba mpo wapi?
Sisi tuko vizuri, nafasi ya tatu kwenye ligi, bado ligi inaendelea.
Watu wanasema shirikisho wanaweza mkaikosa.
Inshallah.
Wana Simba sio watu wana Simba.
Basi wache waendelee kusema.
Simba amevurugwa sasa hivi KISUGU. Mpo mafungu mafungu hata mueleweki.
Katuvuruga nani?
Hata najua. Maana huyu anaongea kwa wachezaji huko hawaeleweki wana Simba hao.
Mimi ninachotaka kuambia tu Nataka niwaambie Mimi timu yangu moja tu Simba.
Kwanza Ulaya timu gani KISUGU? Ulaya kwanza timu gani Ulaya? Ulaya, so Manchester.
Ah no, mi Simba.
Kajua Ulaya Manchester.
Mi Simba. Mi Simba.
Waambie kitu kimoja mashabiki wa Simba.
Niwaambie tu Jumamosi waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu yetu. Kila dhamira mwana Simba kuona tunapata pointi 3, na slogan yetu kama nilivyosema, safisha, pendezesha, ondoa mabango. Tunakwenda kuchukua pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mabango gani?
Nimesema hivi, safisha, pendezesha, ondoa mabango.
Yapi?
Safisha, pendezesha, ondoa nini?
5-1 ile bango.
Safisha, pendezesha, ondoa mabango. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shukrani. Wali tayari mshamaliza.